Siku moja nilihudhuria sherehe ya harusi, walinialika. Na yule msema chochote MC akawa anachekesha watu, anafurahisha watu. Akamwambia bwana harusi, "We bwana harusi, hapa tunaona tumekuchangia pesa nzuri na tunaona umeitunza wewe peke yako. Sasa bwana, ikitokea unapotoka nje, umefuatana na mke wako na wapambe wako, akitokea kibaka akakunyang'anya hiyo pochi, huruhusiwi kumfukuza, kumkimbiza." Akasema kwa sababu umevaa suti. Sasa mtu mwenye suti huwezi kukimbia ovyo ovyo barabarani, unapoteza viatu, alafu heshima ya suti haionekani. Tulicheka kidogo, lakini mara nyingi ndivyo tunavyofikiri eti. Eti nye wavulana, nye wasichana mnaopata kipaimara leo. Nani star, bongo star unayefikiri ni zaidi? Wale wanaoimba imba kizazi kipya cha muziki, nani zaidi? Taniambia baadaye, mama asije akasikie. Sasa ikitokea kwa mfano tumeambiwa mmoja hawa mastars wanapita, wametoka uwanjani hapo wanakwenda mjini na watu wanakwenda kuwaona, na wewe utakwenda, najua kama utakuwa na nafasi. Halafu kwa sababu ya wingi wa watu ukashindwa kumwona, lakini pembeni ukaona kuna mti, utafanyaje wewe chali? Utapanda? Jamaa ananiambia ndio askofu, nitapanda ule mti bwana nimuone mimi. Na kweli naonaga mimi nikienda kipaimara, chali chali hao wanapanda kwenye miti wananichungulia kwa chini wanione vizuri, sababu wengine wanawaziba eti. Sasa hebu fikiria sasa, huyo star wako huyo anapita na wewe umepanda kwenye mti pale, unamsubiria apite. Halafu unapotazama juu ya tawi linalofuata ukakuta paroko naye yuko pale juu anachungulia. Nimeanza kucheka kabla sijamaliza. Paroko kavaa ile kaunda yake suti ile, unafahamu ile kaunda ile, anavaa kaseti ile nyeusi nyeusi anayovaaga. Naye amejitundika kule anachungulia. Ninaamini kabisa ukirudi nyumbani cha kwanza kwenda kusimulia rafiki zako ni hicho. Bwana we, paroko kapanda kule juu. Na mtafurahi sana, wote mtacheka sana. Sasa leo tunakutana na kitu cha namna hiyo. Kuna huyu baba huyu Zakayo huyu ambaye tumesikia katika Injili. Alikuwa anatamani kumuona Yesu. Kumuona tu. Kumuona tu. Lakini kwa sababu alijua mazingira yaliyopo inawezekana asimuone vizuri. Tumeambiwa ni mfupi, tutaongea baadaye. Yeye anaamua pamoja na suti yake na tai yake kupanda mti ili amuone Yesu. Hajali hali yake wala haoni aibu, kwa sababu ndani ya moyo wake amejiwekea hilo azimio la kumwona Yesu, hata kama watu watamcheka na suti yake juu ya mti. Hajali na haogopi. Hajali na haogopi na haoni aibu. Narudia, ndugu zangu, hebu sasa nasi tutulie kidogo, tujiulize huyu Yesu wetu huyu ambaye tunakuja tunasali, tunamfahamu. Hivi kweli hakuna wakati mwingine ambao tunamwoneaga aibu? Unaona mazingira haya, nijionyeshe mimi Mkristo kweli. Wewe nenda utakapokwenda hotelini siku nyingine, utakaposafiri ukaenda hotelini, wewe tazama tu wale watu Wakristo wa Katoliki nyumbani wanasali kabla ya kula, wanasali baada ya kula. Lakini ninapofika hotelini wengine wanavyohangaika sasa. Sijui nisali, sijui watanitazama hawa, sijui nini nini nini. Kwa hiyo hilo la kwanza nalo natoa changamoto hiyo kwamba Kama wewe ni Mkristo bwana na kuna tabia zako za Kikristo ulizonazo, kwani uone aibu? Kwani uone aibu? Watakucheka? Watakucheka. Alafu kuna jambo lingine ambalo huwa nalionaga sana kwenye misa za maziko. Unakuta mtu Mkatoliki huyo ndio misa aliyohudhuria siku hiyo, hajaenda misa nyingine. Lakini kwa sababu aliokuja nao ni watu wa madhehebu mengine, amezungukwa na Waislamu na Waluteri na Waanglikani na Wapagani, anafikiria nichomoke peke yangu kweli nikakomunike tu peke yangu? Hata na tunabana hapa wote. Kwa hiyo watu wengine mara nyingi sana kwenye misa za maziko watu waende komunika, na wewe unayenichungulia hapo ni mmoja wao. Kwa hiyo jamani, hebu tuwe na ujasiri wa kutetea imani yetu, usio na aibu mbele ya imani yako. La pili ambalo ningependa tulichunguze kidogo kwa ndani zaidi kidogo ni huyu Zakayo. Zakayo kapanda pale juu, anamsubiri Yesu apite. Mnafikiri alikuwa anawaza nini? Kwamba anawaza huyu Yesu atanihubiria, nitapata mafundisho fulani kwa Yesu? Hata kidogo, wala hana mpango. Wakati anasubiri Yesu, nina hakika 100% alikuwa anawaza mikakati ya kwenda kukusanya kodi vizuri zaidi kesho yake. Alikuwa mtoza ushuru, alikuwa mtu wa TRA yule, Kwa hiyo nina hakika kabisa alikuwa anapanga mipango ya kwenda airport kukusanya kodi vizuri zaidi. Amesikia kule Stakishari kuna wafanya biashara wapya, anapanga atakwendaje kukusanya pesa kule. Ndicho anachowaza, na mikakati mipya ya kupata hela zaidi. Nimesikia ndio kazi yake huyo. Daima anakusanya, kusanya. Eti nyinyi mnaopata kipaimara leo, amri ya kwanza ya Mungu inasemaje? Kwa Zakayo pesa ilikuwa ndio kamungu kake kabisa. Masaa yote anawaza pesa, na ndio maana alipanda cheo akawa mkubwa wa kukusanya pesa katika kile Yeriko yote. Yeriko ni kama Dar es Salaam ilikuwa, akawa boss. Masaa yote anawaza pesa daima. Hata leo narudia, anapokwenda kutaka kumuona Yesu bado anawaza juu ya pesa. Sasa basi, watoto wangu wapendwa sana, naomba katika maisha yenu, tunaposema vimungu vingine ni chochote kile ambacho kinakuchukua muda wako zaidi ya Mungu au kabla ya Mungu. Kwa hiyo nawaombe sana Mungu wenu awe wa kwanza, yaani daima Mungu kwanza, liwe liwalo, mengine yote baadaye. Pesa baadaye ni nzuri, lakini baadaye, marafiki baadaye, sijui nini baadaye, yote baadaye. Mungu kwanza. Ukifanya hivyo, kipaimara chako na ubatizo wako utakuwa na maana sana. Ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yako itakuwa na maana sana. Na hilo naomba wengine wote mnaonisikiliza mkumbuke hilo. Mmebatizwa, mmepata Roho Mtakatifu, mmepata kipaimara. Naomba Mungu awe kwanza. Askofu naongea nini hapa? Kwanza askofu maliza mahubiri, sisi tunataka kwenda kufanya biashara zetu leo. Na mama mmoja kule nyuma anasema, wewe baba askofu, unajua leo tuna sikukuu nyumbani ya mtoto kipaimara. Alafu sisi tunangojea, tunafikiria tunataka kupika nini, mahubiri nini hapa? Mungu kwanza. Kwa hiyo sikiliza kwanza. Mungu anakuambia nini? Mengine ya sikukuu, mambo ya biashara baadaye. Nafasi ipo tu. Kwa hiyo tunapokuja kanisani naomba tuwe tunakuwa attentive, kusikiliza mafundisho na kusikiliza mahubiri. Mengine yote yanakuja baadaye. Haya, twende la pili. Zakayo huyu huyu, rafiki yetu Zakayo. Nimesema kwamba Zakayo shida yake ilikuwa kumuona Yesu tu na basi, na sio kuhubiriwa na Yesu. Alikuwa na mpango kabisa. Na ndio maana alikuwa haendi kwenye makongamano ya Yesu anapohubiri. Hataki kuhubiriwa. Hataki kuhubiriwa, hataki nisemeje? Hataki kujihusisha na mambo ya Yesu kifupi, hivyo. Hataki. Sasa nyie wana mara nyie, kwa kiasi kikubwa sana maisha yenu kuanzia mlipobatizwa, mlipozaliwa mpaka leo, mmekuwa mkijali maisha yenu tu. Maisha ya watu wengine yalikuwa sio muhimu sana. Na ndio maana baadhi yenu najua baba zenu hawaendi jumuiya ndogo, najua kabisa. Lakini wewe hata siku moja hujamkumbusha baba, baba leo wanasali kwa mzee Michael, nenda, hujafanya. Sababu uliona haikuhusu. Inamhusu, inanihusu nini? Kweli uongo?
Niambie ni tu watoto wazuri. Wewe uliwahi kumwambia baba yako nenda kasali jumuiya leo baba au mama? Unaona haikuhusu. Au wewe unajua kabisa kaka yako hajabariki ndoa lakini anaishi kule nyumbani, hataki kufunga ndoa na huyo mke wake. Unajua kabisa. Paroko anapiga kelele hapa, jamani tunabariki ndoa, lakini yeye kimya na wewe kimya. Sasa kuanzia leo watoto wangu wapendwa sana, ninyi kama maaskari ndio kazi ya kwanza nataka mfanye. Mwanze kutazama pembeni wale ambao ni wavivu kusali sala asubuhi na jioni, wavivu kubariki ndoa zao, wavivu kupata sakramenti nyingine, waambie, mimi askari wa Yesu, tufuatilia mambo. Usikae pembeni, useme watajiju nini? Wewe mwana kipaimara, kazi yako ya kwanza ni kusaidia familia yenu ichangamke, ishughulikie mambo ya kiroho. Tumeelewana eh? Halafu na ninyi ndugu zangu ambao mnakuja kanisani mnachungulia iliyofanyika, mnasema hivi paroko na halmashauri tendaji wanafanya nini hapa? Kwa nini wachangamki zaidi? Ukianza kuongea hivyo maana yake hujihusishi. Ni kama Zakayo anamtazama Yesu kwa chini hivi, apite tu ishi. No. Ukiona lolote ambalo unaweza kufanya kwa ajili ya kanisa, fanya. Kama ni mawazo mazuri, toa. Usianze kusema huyo askofu, huyo padre, jumuiya ndogo ndogo, makatekista house nini. Wewe husika. Yote yanatuhusu. Kanisa la Mungu ni letu, naomba tushiriki, tuchangamkie kanisa letu, lichangamke zaidi na katekishari yetu iendelee mbele zaidi. Tumeelewana eh? Yote ni yetu. Twende sasa lile la ufupi. Tunaambiwa huyu jamaa Lazaro alikuwa mfupi. Alikuwa mfupi. Hivi maana yake nini? Mtu kuwa mfupi maana yake nini? Kwa nini kwanza anaongea kuhusu huyu jamaa alikuwa mfupi? Hebu Baba Paroko. Baba Paroko, wewe ni mfupi, wewe ni mrefu? Hebu uje hapo kwanza nikuone kama mfupi au mrefu. Yesu mama. Wewe ni mfupi au mrefu? Hebu makatekista zangu. Nianze na nani? Na mwalimu Remesiana, njoo. Mama wewe ni mfupi au mrefu? Tutaona sasa hivi. Njoo simama pembeni ya paroko hapo. Nani mrefu kati yao? Paroko. Kumbe mwalimu Remesiana ni mfupi. Haya mama, wamesema wewe mfupi. Paroko rudi kwako bana. Wewe mrefu. Mama, sijakwambia uondoke, wewe si mfupi. Wewe si ndio Zakayo wa leo? Katekista Kilian yuko wapi? Mnacheka nini jamani? Sasa nyoa wachokozi. Kwani mnacheka? Sawa. Mliniambia kwamba mwalimu katekista wetu Remesiana ni mfupi. Si mlisema hivyo? Sasa kati ya wapi nani mrefu? Ala, sasa nakuwaje? Mfupi ni nani? Sasa inawezekanaje huyu mwalimu wetu awe mfupi halafu mrefu hapo hapo? Mmeshanidanganya kidogo. Tuwapigie makofi warudi kwao. Asanteni sana. Kumbe basi swala la ufupi na urefu ni relative. Inategemea. Sasa kama ni inategemea, kwa nini Luka analitumia na anasema Zakayo ni mfupi? Kwa sababu alikuwa na lingine la kiroho alilotaka kusema, na sio kivile urefu wake wa kimwili. Sasa alitaka kusema nini? Alitaka kusema kwamba kiroho Zakayo alikuwa hajitahidi kukua, kuwa mrefu tuseme, ukilinganisha na wale wengine ambao walikuwa wanakazana kila siku. Alikuwa haongezi juhudi yote ili akue zaidi. Alikuwa afanya hivyo. La kwanza hilo. Lakini la pili, wanataka kusema kwamba kwa sababu ya ile kazi alikuwa anafanya hii ya dhambi dhambi hii ya kukusanya kodi za watu, kukamata kodi, ilikuwa inamfanya na yenyewe abaki hivyo tu asionekane. Abaki hivyo asionekane. Lakini kuna lingine tena la zaidi. Anataka kusema kwamba ukimlinganisha Zakayo huyu na wale walikuwa wanamzunguka Mafarisayo wale ambao kiroho walikuwa wanajiona warefu, kiroho wamepiga hatua, Walikuwa na mziba huyu. Hata kama alikuwa anajitahidi amwone Yesu, kama siku ya leo wanamwekea kinga. Na angekuja karibu angemwambia toka hapa, wewe mdhambi. Ndio. Kwa sababu watoza kodi wote walionekana wadhambi, wangemfukuza tu, kwa alibaki haonekani. Ndio anacho kusema Luka. Nataka kusema Luka hicho. Haonekani. Mwenyewe akazani, lakini wengine wanamzuia asikue kiroho. Na ndio maana ufupi anaongelea Luka. Kifupi sana. Sasa ndugu zangu, watoto wangu wapendwa sana kipaimara, naomba kiroho msibaki chini, msibaki wafupi kiroho. Endeleeni kukua, endeleeni kwenda juu. Na namna ya kwenda juu kiroho ni kuwa mnakwenda semina, mnakuja kanisani, mnasikiliza mahubiri, mnasoma Biblia, mnasoma katekisimu, mnasoma vitabu vya dini, muhimu sana, na kuwa watu wa sakramenti. Moja ya mambo ambayo yana katisha tamaa maaskofu ni watoto mnavyopata kipaimara wengi, Jumapili inayofuata mnakuja kanisani wachache, inayofuata wachache zaidi, inayofuata mnaishia wapi kwanza? Naomba kwenu msiwe hivyo, endeleeni kufuatilia masakramenti, mwe mnakomunika, mnaungama na hivyo, hiyo muhimu sana. Lakini kwetu ninyi watu wazima, usimfanye huyu mtoto wako kule nyumbani aendelee kudumaa kiroho. Unaweza kufanya hivyo? Unaweza. Kama humonyeshi mambo mazuri akaona ya ovyo ovyo akaiga, unafanya dumae kiroho, asiwe mrefu kiroho. Ndio maana. Ndio maana. Lakini pia matendo yako ndugu yangu, usipokuwa mwangalifu, yanaweza kumfanya mwenzako anayekaa na wewe, awe ni mke wako au mume wako au rafiki yako au jirani, akadumaa kiroho. Akadumaa kabisa. Yes, muda unaruhusu. Na wapeni kitu cha kweli kabisa kilitokea katika maisha yangu haya. Nilienda katika parokia kabla sijaja, nilipokuwa kabla kuja Dodoma. Siku hiyo nikambatiza Isangoma. Nafahamu Isangoma? Isangoma ni wale wanaopiga bao. Baba mmoja alikuwa anachakarika, anapiga bao kweli kweli, na watu walikuwa wanakwenda kwake. Sasa siku ile nilipombatiza, kwanza alileta matakataka yake yote. Sijui vichwa vya nini, mijusi, sijui mikono ya nini, mbuzi wa ajabu ajabu sana, na viungu na nini, akanikabidhi. Lakini baadaye akaniambia, askofu, bana, nimekuja huko kanisani, wakati nafuata mafundisho nimeshangaa kweli. Kuna hawa kina mama wanavaa nguo kama imeandikwa WAWATA hawa. Baadhi yao walikuwa wanakuja kwangu kupiga. Yaani yule baba alinieleza vitu nikashangaa. Sasa angalia huyu hawa mama walivyomkwaza huyu baba. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu ndugu yangu unavyoishi unaweza kuwa kikwazo kwa mfanya mwingine asikue. Kwa hiyo naomba tuwe waangalifu sana tunaishi vipi. Sawa? Muhimu sana. Inawezekana wewe duka lako unauza sana alafu baadaye watu wanakuja kukuta umetundika kitu cha ajabu unawakwaza kweli. Tena hawatakuja tena, Wao usifanye. Sawa eh? Tumeelewana eh? Haya, sasa basi. Twende kile kingine cha Lazaro. Sasa Yesu anapita pale, anamwona Lazaro, anamwambia shuka Lazaro, twende kwako. Yesu hapa anafanyaje kwanza? Si anajikaribisha mwenyewe? Kwani amekaribishwa? Lazaro hajamkaribisha, lakini yeye anajikaribisha mwenyewe. Hilo la kwanza naomba mliwekee mstari. Na hii ndio tabia ya Yesu hiyo. Yesu anapenda kujikaribisha mwenyewe kwenye roho yako. Na ndio maana ukifanya jambo la ovyo, karoho kanakusuta. Roho Mtakatifu atakusuta. Nasema conscience itakusuta tu. Sasa hapo Yesu anapiga hodi anakuambia wewe huku nako kwenda si kuzuri. Lakini tulivyo wakorofi sisi wanadamu, basi unalipamba kwanza ile unataka kufanya liwe zuri. Bwana unajua nataka niibe hapa kidogo tu kwa sababu watoto wanakufa njaa. Wewe roho inakataa, lakini wewe unalipamba pamba ule ulifanya. Kwa hiyo tumsikilize Yesu anapokubisha hodi kwetu, tutake tusitake. Sawa eh? La pili ambalo linanifurahisha sana ni jinsi Yesu anavyosahihisha jambo ambalo Luka aliwahi kuliongea mahali fulani na watu wengine wanalielewa ndivyo sivyo. Na swala zima ni pale Yesu anaposema tajiri hawezi kuingia mbinguni, ni ngumu kama vile nini kuingia katika nini? Kumbe mnisikilize. Nini katika nini?
Ngamia kuingia kwenye tundu la sindano. Mnalifahamu ngamia lilivyo likubwa? Na tundu la sindano, nyinyi kina mama mnashona shona eh? Wengine hata kuweka uzi tu shida, sio? Unaita mtoto niwekee uzi au unavaa miwani kama unayo kama mimi. Sasa Yesu anasema kweli ili ngamia lipite kwenye kitundu kile ndio ngumu tajiri kwenda mbinguni. Kweli ni hivyo. Kwanza nieleze kifupi sana kuhusu mfano huo. Tunavyoelewa na anachosema Luka tofauti sana. Tofauti kweli. Mnaona ile jeti ya paroko pale? Wakati tumetoka kwa maandamano, ile jeti ya paroko mnaiona ilivyo eh? Ile ambayo anaingizaga magari yake, mnaiona eh? Ile kubwa ile ana prr, prr, anasukuma ile, sio? Ukitazama pembeni ya ile geti kuna nini? Kuna kajeti kingine kadogo, sio? Ambacho paroko kama haingizi gari anapitaga yeye mwenyewe, si ndio? Sasa kile ndio tundu la sindano. Kwa huyu aliyeandika hii maandishi ndio manake. Kwa hiyo alichokuwa anasema kwamba farasi akijibana sana anaweza kupita pale mlangoni, anaweza tu, lakini kwa shida kidogo. Sawa eh? Tumeelewana mpaka hapo. Nadhani paroko atafafanua siku nyingine hiyo Injili. Lakini leo sasa Yesu anakwenda kwa tajiri tena anajikaribisha. Narudia, kwa maana hiyo sio kwamba Yesu anachukia matajiri hata kidogo. Kwanza Yesu anafurahia jinsi matajiri wanavyokazana kupata kipato kwa ajili yao na familia, anafurahi kabisa. Anachochukia Mungu au Yesu ni pale mtu anapopata utajiri kwa njia za wizi, udanganyifu, hivyo ndicho anachochukia, au kutumia utajiri wake kwa njia za hovyo, ndicho tu. Lakini utajiri kama utajiri, anapenda watu wapate. Kwa hiyo leo anapokwenda kwa tajiri huyu, analinyosha hilo ambalo watu wanalielewa vibaya na kusema hawa Wakatoliki kazi yao kuhubiri umaskini. Hata sio kweli. Kwa hiyo hilo tumeelewana. Sasa anachofanya Zakayo kingine ambacho kinanifurahia sasa, anatubu, anamwambia Yesu, nimewaibia watu Bwana, mimi nitarudisha tena mara nne. Na ndicho tunachotakiwa ndugu zangu wapendwa. Wana kipaimara, nimeongea kuhusu sakramenti ya toba, ndio mahali pake. Zakayo anatukumbusha toba. Na Yesu anafurahia, anamwambia sawa Zakayo, fanya toba, chapa kazi na usifanye tena uovu. Naomba niwakumbushe wote, msisubiri ile wiki ya mwisho ya Noeli jamani ndio mkaungame. Tafadhali tuanze kujiweka mapema vizuri, tena vizuri sana. Na zaidi sana tumkaribishe Yesu nyumbani wenyewe, sio lazima tusubiri mpaka agonge hodi. Hivi kweli, hebu tuwe mwe waaminifu wote. Tunyoshe vidole kwa uaminifu, sawa eh? Wangapi nyumbani una vitu vifuatavyo vyote? Una Biblia, una msalaba na una rozari. Basi acheni tu, wengine mtazimia hapa, hamna vyote hivyo. Na wewe ni kiongozi wa jumuiya alafu mtu mkubwa sana. Lakini naomba tumkaribishe Yesu katika mafamilia zetu. Alafu nikiwaambia watoto waniambie ukweli, mtashangaa we mama hapa. Atatoa siri mtoto kule nyumbani kwenu. Tumalize sasa na yale masomo yetu mawili ya mwisho. Lile la kwanza naongea kuhusu ni hekima. Anasema Mungu kaumba vitu vyote vizuri, si nyota, jua, anga hilo, nini, mwezi, jua, Lakini vyote hivyo ni kama tone la maji, ni kama kauvumbi tu ukilinganisha na heshima aliyompa mwanadamu, aliyokupa wewe. Yaani uumbaji wote huu na wewe hawezi kulinganishwa, wewe ni pale top, kwa sababu Mungu amekupenda. Na huyu Mungu akataka hiyo heshima kubwa aliyokupa uende nayo mpaka kwake mbinguni siku ya mwisho. Kwa hiyo anasema jamani, tuitunze hiyo heshima na tuishi njia ambayo itatusaidia kwenda kuishi maisha ya heshima hiyo. Na la pili basi, somo la pili alikuwa anaongea na Wathesalonike Paulo, Na ndugu zangu, ni moja ya barua za kwanza kabisa kuandikwa. Hiyo mnaomba mjue. Barua zile mbili za Wathesalonike katika Agano Jipya ndio barua za mwanzo mwanzo kabisa, zinaandikwa mwaka 51 hivi baada ya Yesu. Na barua ya kwanza anayoandika Paulo aliwaandikia hawa kuwaambia wajiandae, Yesu anakuja. Sasa wengine wakafikiri Yesu atakuja wiki ijayo, wakawa kazi hawafanyi, wanakaa tu ovyo ovyo. Sasa anaandika ya pili hii ya leo, anawaambia pamoja na kuwa Yesu atakuja mara ya pili, chapa kazi bwana, na maisha yenu yawe mwanga kwa wengine, msiwe kikwazo. Nilikuwa nazungumza hapo juu. Na hilo ndilo Paulo anapenda tukumbushe tena sisi wote kwamba Yesu atakuja, kwamba kufa kupo ndio, lakini tuendelee kuchapa kazi, tuendelee kujiandaa kwa ujio wa mwisho, lakini kubwa zaidi tuendelee kuwa mwanga na chumvi ya dunia. Na wote mnaopata kipaimara leo, naomba ukumbuke hilo kwamba kila unalolifanya, kila unalolifanya Lionyeshe kwamba wewe ni taa, wewe ni mshumaa wa kiroho kwako na kwa wengine. Tumsifu Yesu Kristo.